Inna alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammad wa alihi wa ba'd. Assalamu alaikum, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu watukufu wa Islamu, leo tunaingia swali namba 8. Swali la 8 anasema ra'at Zubaida daf'ata damin ba'da al-yawm al-ashir min haidhiha thumma lam yanzil minha shay'un ba'da dhalika wa qad wasalat salataha wa siyamaha fahal fi'luha sahihun. Mwanamke huyu sawa, ameona sehemu ya damu inatoka baada ya siku 10 kupita, kwamba ameingia hedhi, hedhi yake imeisha, zimepita siku 10 tangu aingie katika mzunguko wa hedhi. Mfano kaingia tarehe 2, kwa tarehe 12 ni siku 10 hizo. Kwa kama tarehe 5 iliisha, tarehe 7 iliisha, tarehe 9, inategemea naye na siku zake. Kwa hiyo tarehe 13 huko akaona tena damu inatoka. Umenifahamu? Akaona damu inafanyaje, inatoka baada ya siku 10 kumalizika. Min haidhiha thumma lam yanzil minha shay'un ba'da dhalika. Lakini baada ya kutoka ile siku 13 haikutoka tena, kidogo tu mara moja. Sasa mwanamke huyu akaona hapana, akaendelea kusali na kufunga, hakuacha kitu. Je, kitendo hichi ni sahihi? Kwamba kitendo alichokifanya baada ya kupita siku 10 akaona damu imetoka mara moja tu, alafu haikuendelea tena, yeye akasema bwana, mimi siku hii nafunga na kadhalika, hakuacha chochote, akaendelea kusali akaendelea kufunga. Amefanya sahihi? Umeelewa swali? Kumbuka hii damu iliyotoka hapa ni mara moja tu, baada ya kupita siku 10 ikatokea kidogo pap, alafu haikuendelea. Ndio kinachozungumzwa hapa. Anasema maadama qad intahat iddataha maadama qad intahat iddatuha fala taltafit ila ma yanzil ba'da dhalik waqad asabat bi'adami tarkiha salata wa siyam. Maadamu sawa ile hesabu yake imeshaisha, sawa, basi asigeuke ya kuangalia tena mambo damu inayotoka baada ya hapo, asishughulike. Yani hii damu iliyotoka hapa isimshughulishe, na amefanya sahihi kwa kuacha kwake sala na kwa kuendelea kwake kusali na kuendelea kwake kufunga, amefanya sahihi kwa sababu tayari ashamaliza ida yake, siku zake zimeisha, idadi yake imekamilika. Basi hiyo kilichofuatia huko kisimshughulishe. Hiyo damu iliyotokea kidogo ni jambo la kawaida katika maumbile, si damu ya hedhi, sababu damu ya hedhi haiji katika mfumo huo. Kwa asishughulike, maadamu tu kikubwa kwake ni kwamba je, siku zake zimeisha, hesabu yake ameshaikamilisha, ile utaratibu wake tayari, ndiyo. Basi zikipita siku 10 huko ikatokea mara moja au dakika kadhaa, asishughulike. Sababu kuna mambo mengine katika mwanamke anamtokea mambo ya hofu, mambo ya mabadiliko ya mwili, mambo ya hivi. Mengine si hedhi, si kila damu inayotoka ni hedhi. Lazima ufahamu vizuri katika jambo kama hili. Damu ya hedhi haiwezi kutoka papo mara moja. Uchache wake damu ya hedhi ni siku ngapi? Ni siku 3. Lazima itoke kwa kauli sahihi ni siku 3. Hii ya kutokea mara moja siku 2 na nini ni kauli zipo, lakini si zenye kupewa nafasi sana katika fatwa. Na ni kwa wanawake wachache sana, na hii inatakiwa kufuatilia. Mwanamke mpaka damu yake itoke siku moja, ni wanawake wachache, na hii ni kesi ya kufuatilia sana. Lakini kawaida hizi ni mambo ya kupuuzia, maadamu ida yake ilifanyaje? Ilipita. Shukran, jazakumullahu khair.